Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghlubi alayhim waladdallin. Tunaondokea leo kwenye aya ya 5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kwako tu Allah ndiko tunakokusudia ibada zetu, ni kusema tunakuabudu wewe tu. Wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu ndo tunakuomba msaada. Ibada tunamfanyia Allah, na tukihitaji msaada tunataka msaada kwa Allah peke yake. Ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Ihdina, tuongoze, as-sirata almustaqima, kwenye njia iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ya wale watu ambao an'amta alaihim, umewaneemesha. Ghairi almaghlubi alaihim, sio wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala waliopotea. Kuna hadithi ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, na inaitwa ni hadithul Qudsi. Abu Huraira alizungumza maneno yake baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aliwakuta watu msikitini wanasali, na Abu Huraira kwa sababu ni sahaba aliishi na Mtume, na hao aliowakuta ni wakati wa matabiina, watu waliokutana na masahaba tu, wengi wageni katika dini, akaona wanakosea kitu kwenye swala zao. Kwa hivyo Abu Huraira akatumia nafasi hiyo kuwaelekeza wale watu mle msikitini kosa walilokuwa wanalifanya. Hadithi hii ni mashuhuri. Anasema Abi Huraira radhiallahu anhu, man salla salatan, yoyote atakayesali sala, lam yaqra fiha bi ummi alqurani, kwenye swala yake hiyo asisome ile suratul Fatiha mahala pake, fahiya khidajun, swala hiyo ni pungufu, ina kasoro. Qila, wakasema wale ambao Abu Huraira alikuwa anaongea nao, wakamjibu, inna nakunu waraa al-imami, sisi tunakuwa tuko nyuma ya imamu. Kwa maana hiyo hii suratul Fatiha imamu keshaisoma, sisi maamuma tunamfata yeye. Abi Huraira akasema, iqra'uha fi nufusikum, Na nyinyi mnapaswa kuisoma kwenye nafsi zenu. Kila mwenye kusali kuna mahala pa kuiweka Suratul Fatiha, kwa sababu kifiqhi Suratul Fatiha ni ruknun qauliyun, ni nguzo ya kutamkwa. Lazima mwenye kusali pale mahala pa alhamdu asipakose, kwa sababu hii ni nguzo, atakuwa akaikosa nguzo. Ina maana Abu Huraira akawakuta watu hawakuipa umuhimu alhamdu. Kigezo cha kuto kuipa umuhimu ni kama wale akina sisi tunaochelewa chelewa sana msikitini. Ukija ukakuta watu wanarukuu, unadandia, unasema nimeiwahi madam nimemkuta imamu kwenye rukuu. Sasa basi puuza puuza, yeye akawa hakuridhika. Abu Huraira akawaelekeza wale watu, man salla salatan, mwenye kusali sala yoyote ile katika sala zake za faradhi, lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani, hakusoma kwenye ile swala yake Suratul Fatiha. Hii ina majina mengi, inaitwa Suratul Fatiha, Ummul Kitab, Ummul Quran, Sab'ul Mathani, ina majina zaidi ya 20 inaitwa. Kwa hiyo kawaambia asiyeisoma mahala pake Suratul Fatiha kwenye swala, fahiya khidaju, swala yake ni kasoro, ina ulemavu, ina mapungufu. Qila au qalu, wakasema aliyowaambia, inna nakunu waraa al-imami, si tunakuwa tuko nyuma ya imamu, si ni maamuma. Na hii sura imamu keshaisoma. Abu Huraira akawaambia, iqrauha fi nufusikum, na ninyi maamuma muisome, kila mmoja kwenye nafsi yake aisome hii sura. Akajenga hoja yake Abu Huraira kwa kusema, fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yaqulu, anasema, fima yarwihi an rabbihi, mtume alisema nasi maneno aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake. Yeye kaagizwa atufikishie na akatufikishia. Kwa hiyo nilimsikia mtume anasema, yakulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mwenye nguvu na utukufu, inni qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, mimi nimeigawa sala baina yangu na baina ya mja wangu, nimeigawa nusu mbili. Swala ina pande mbili. Kwa hiyo upande ni upande wa Allah na upande mmoja ni upande wa mwenye kusali, kiumbe na Mola wake, ndo swala. Pia Mtume alisema kwenye hadithi nyingine, idha qama ahadukum ala musallahu, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anaswali, bimaana fa innama yunaji rabbahu min warai hijabin, aelewe kwamba hapo kwenye kisimamo hicho ananong'ona au anaongea na Mola wake nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia ni kwamba wewe humuoni, lakini unatakiwa akili yako, nadhari yako, moyo wako uweke pale, uko mbele ya Allah. Hata kama humuoni, wewe unatakiwa uwe na mazingatio hayo, niko mbele ya Allah. Kuna pazia ndo limekufanya usimuone, na hapa Allah haonekani. Kwa hiyo nusu mbili za swala akaisoma hii Suratul Fatiha yote. Idha qala al-abdu, nusu moja, mja akianza kusema pale kwenye swala yake Bismillahir Rahmanir Rahim, hiyo ndo nusu moja, yani upande mmoja huo. Yakulu Rabbu azza wa jalla, upande wa pili na Allah naye huwa anasema. We unasema na yeye anasema, we unaahidi na yeye anasikiliza, anaizungumza ahadi yako. We unaomba na yeye anajinasibu kwamba mja wangu ananiomba na nimeshampa analoliomba. Kwa hiyo ni pale kuna maongezi, hata kama wewe husikii sauti, wewe unaongea na Mola wako, unazungumza naye. Kwa hiyo uwe na adabu, uwe na heshima. Acha yote kuyafikiri wakati ule, Uwe ufikiri mkutano wako tu na Mola wako kwa kipindi kile cha dakika chache. Idha qala al-abdu, mtu anaposema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Huo ndo upande mmoja, ndo nusu moja hiyo. Yaqulu rabbu azza wa jalla, nusu ya pili Allah na yeye Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu huwa anasema nini? Majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja mwenye kusali, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki kupewa mwenyewe Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Huo ni upande mmoja, nusu moja ya sala. Nusu ya pili nayo inasema hamidani abdi, mja wangu ananihimidia, sifa ninazostahiki kaniachia mwenyewe, anazihusisha nami. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja arrahmani rrahim, mwenye kumiliki, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Yaqulu rabbu azza wa jalla, upande wa pili Allah mwenye nguvu na utukufu anasema majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja maliki yaumiddini, Allah ndiye mwenye kumiliki siku ya malipo. Upande mmoja huo. Upande wa pili yakulu rabbu azza wa jalla, anasema Allah Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu, fawadha alayya abdi, mja wangu ameniweka kwenye cheo ninachonasibiana nacho, cheo stahili, mimi ndo mfalme nitakayemiliki hiyo siku. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja mwenye kusali kwenye swala yake, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'inu, kwako tu ndo tunaabudia na kwako tu ndo tunataka msaada. Hiyo ni nusu moja. Nusu ya pili upande wa Allah naye huwa anasema, hata kama umsikii, anasema Allah, hadha baini wa baina abdi, haya maneno ya sasa ni baina yangu na mja wangu. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulioneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, sio ya wale walioghadhibikiwa wala sio ya wale waliopotea. Huu upande mmoja. Upande wa pili kwa Allah naye huwa anasema hadha liabdi wa liabdi ma saala, haya mja wangu ananiomba, lakini mbona nimeshampa tayari, nimeshampa anachoniomba yeye mwenyewe tu, akitumie au aache kukitumia, anufaike nacho au asinufaike nacho, lakini ananiomba kitu ambacho nimeshampa tayari. Ndo siri iliyopo kwenye Suratul Fatiha. Na Mtume kaiita hii Suratul Fatiha swala, ndo swala yenyewe. Qasamtu salata, nimeigawa swala, baini wa baina abdi, baina yangu na mja wangu, nisfaini, nimeigawa nusu mbili, pande mbili. Wali abdi masaala, na mja wangu kwenye swala yake hupata kila anachoniomba. Sasa bismillahir rahmanir rahim, mpaka ukifika aya yake ya 4, Maliki yaumiddin, hizi ni sifa anasifiwa Allah, ni sifa anasifiwa Allah. Na ndo maana Allah huwa anasema majadani abdi, hamidani abdi, fawwadha alayya abdi. Na anasema Allah anamwambia nani? Allah anao viumbe wake aliyowapa dhamana za usimamizi wa mambo, wanaitwa malaikatul muqarrabun. Malaika Allah alipowaambia ninataka kuumba kiumbe nimfanye ndo khalifa ardhini, si walisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwa elimu waliokuwa nayo walitoa comments zao malaika, na Allah naye alivyowaambia yeye anajua wasioyajua, ndo huwa anawakumbusha, anawaambia mlisema watakuwa mafisadi, wamwagaji damu, waharibifu. Sio wote, angalieni waja wangu hawa hapa, au mja wangu huyu hapa. Kwa mmoja mmoja, mja wangu huyu hapa ananiheshimu, ananitukuza, ananisifu, amenipa heshima yangu na cheo changu. Kwa hiyo akisema Allah anawaambia viumbe watukufu aliowapa hadhi za juu kwenye mamlaka yake, ndo anawaambia, anajifaharisha kwa viumbe watukufu wasio muasi aliyowapa mamlaka makubwa ya usimamizi wa mambo ya kiutawala kwenye ufalme wake. Kwa hiyo hizi ni sifa anazitamka mtu na Allah anajifaharisha nazo kwa viumbe wake. Mpaka aya ya 4. Mtu akifika aya ya 5, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'inu, ewe Mola wangu, ibada sisi viumbe wako tunaelekeza kwako tu, na tunapohitaji msaada wa kukutaka msaada ni wewe tu, hatutaki msaada kwa mwingine asiyekuwa wewe. Allah anawaambia malaika wake, hadha baini wa baina abdi, maongezi haya ya sasa haya ni baina yangu na mja wangu. Aya ya 5 inabadilika tone of speech. Huko juu anaposifiwa kote anasema majadani abdi, hamidani abdi, majadani abdi, fawwadha alayya abdi, anajifakharisha kwa malaika wake. Ikifika aya hii mtu anaisema, Allah anawaambia malaika wake, hadha baini wa baina abdi, haya maneno ya sasa nyinyi hayawahusu, ni baina yangu na mja wangu. Kwa sababu katika watu wanaoyatamka maneno haya wengine wanakuwa ni wakweli na wengine sio wakweli, wanadanganya, wanasema uongo. Sasa isiwe kigezo kwa waliosema uongo wamedanganya wakachukuliwa ni binadamu wote, wengine wanatimiza ahadi zao. Kwa hiyo lolote litakalokuwa, madamu mja kaahidi mbele ya Mola wake, mimi Mola wangu ninakuabudu wewe tu na mimi ninataka msaada kwako tu, halafu kumbe akiondoka hapo ana vingine anavyoviabudu na ana vingine anavyovitaka msaada, halali kama hajaviomba msaada hivyo vingine. Kwa hiyo Allah kama akamdanganya. Kwa hiyo hili malaika haliwahusu, mwenyewe muumba anajua kwamba faminkum kafirun wa minkum mu'minun, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Nyinyi hamjanyooka, hamwendi njia moja, wengine wananikataa, wengine ndo wananikubali, wengine wanapenda zaidi dunia mahala pa mpito ambapo wanaondoka, na wengine wanapenda akhera, wanajiandaa na maisha mazuri ya akhera. Kwa hiyo hawafanani watu. Kwa hiyo mtu kuahidi, yupo ambaye anatekeleza kweli ahadi yake na mwingine si mtekelezaji wa ahadi yake, kama anadanganya tu, anayasema haya maneno kimazoea, hayatoki moyoni. Kwa hiyo Allah naye huambia malaika wake, haya hayawahusu, haya maneno anayoyasema mja wangu ni baina yangu na yeye. Akitimiza ni kwa faida yake, asipotimiza maamuzi yake ninayajua mimi ya kumhukumia. Wewe umesimama unaswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kumbe una wengine wengi unawaabudu pamoja na Allah, au Allah unamtelekeza, unawaabudu hao wengine. Wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndo tunakutaka msaada. Kumbe si kweli, humtaki msaada Allah peke yake, kuna na wengine unawataka msaada. Hapo nyumbani una vitu vingine umening'iniza visaidizi, dukani umeweka vivutiaji wateja, kuna chumba kimoja hakifunguliwi, humo mna wengine unawataka msaada pia. Alimradi unakoroga tu mambo yako, hujatosheka na kumpwekesha Allah peke yake kwenye mambo yako yote. Kwa hiyo ukisema hivyo kwenye swala, upande wa pili Allah naye huwa anasema hadha baini wa baina abdi, maneno haya Haya wahusu nyinyi, ni baina yangu na baina ya mja wangu. Katimiza ni kwa faida yake, hakutimiza ahadi yake hasara yake mwenyewe, najua cha kumlipa. Ihdina sirata almustaqima, aya ya 6. Hii ni dua mtu huwa anaomba, anamuomba Allah, ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka inafafanuliwa na maneno ya mwenyewe anayesema sirata alladhina, njia waliopita wale watu ambao an'amta alaihim, we Allah umewaneemesha. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio njia ya waliopotea. Ihdina, hii ni dua anaiomba mtu mwenye kusali, tuongoze, tupe hidaya, sirata almustaqima, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, sio njia ya kutoka meli sita kwenda mjini, ni mwenendo wa maisha ambao Allah anaukubali, halafu unauainisha mwenendo wenyewe au njia yenyewe. Sirata alladhina, njia ya wale watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah umeneemesha kwao. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio njia ya waliopotea. Kwa hiyo njia iliyonyooka ni mwenendo wa watu wema. Imetafsiriwa katika sura ya 4, Suratun Nisai. Allah amesema kule, waman yuti llaha wa rasulahu, yoyote anayekuwa mtiifu kwa Allah na mtume wake, anajua maagizo haya yanatoka kwa Allah Mola aliyeniumba, kwa hiyo sina budi niyatekeleze, niyafanyie kazi. Tafsiri ya maagizo haya kaitoa mtume wake aliyemtuma. Kwa hiyo mtume kasema hivi, siwezi kumkiuka mtume. Taa ya Muislamu kwa Allah na taa ya Muislamu kwa mtume wa Allah ni lazima, na kumtii mtume sawa sawa alipokuwa yupo yuhai na sasa hayupo. Kama wewe ni Muislamu umejisalimisha kwa Mola wako, aliloagiza mtume huna budi, lazima ulikubali na utii, ulitekeleze. Sasa aliyowaneemesha Allah kasema ni watu watiifu. Waman, na mtu yoyote ambaye, waman yutii llaha wa rasulahu, mtu yoyote ambaye anakuwa kwenye tabia yake ni mtiifu kwa Allah na mtume wake, anafuata maagizo ya Allah na maagizo ya mtume. Faulaika, watu kama hao, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale watu ambao Allah kawaneemesha, ambao maisha yao ya duniani ni taa tu kwa Mola wao. Ukijilazimisha na wewe kuwa mtiifu, unaorodheshwa pamoja na hao watiifu. Kwa hiyo njia ya utiifu ndo njia ya watu aliowaneemesha Allah, kawaongoza kwenye haki na wakaishi nayo hiyo haki mpaka wakaondoka duniani. Minan nabiyina, aliyowaneemesha Allah ni miongoni mwa manabii wale mitume aliyowapa wahi, wasiddiqina, na watu wa kweli waliowakubali kwa dhati bila khiana hawa manabii, washuhadai, na watu waliokufa mashahidi, wameondoka duniani, sababu ya kufa kwao ni dini ya Allah, wameitumikia na ikawa sababu ya kufa kwao ni dini. Wasalihina, na watu wema ambao waliishi maisha dini ilivyotaka, kuwepo kwao duniani ilikuwa ni manufaa kwa watu wengine, ndio wakuwa salihin, watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na mtu kusuhubiana na watu hawa, hawa ni marafiki wazuri walioje kuwa pamoja nao.
Kwa hiyo aliowaneemesha Allah ni watu waliowapa uongofu, wakaishi nao mpaka wamefariki, wamekufa kwenye uongofu huo. Mitume na watu waliowafuata mitume, watu waliokufa kwa ajili ya dini, na watu ambao kuwepo kwao duniani kulikuwa kuna maslahi kwa watu wengine, walikuwa ni watu wema. Kwa hiyo unaomba wewe mwenyewe kwa Allah, niongoze njia hiyo. Ndio maana ukisema hivyo, Allah naye huambia malaika wake, hadha liabdi, mja wangu ananiomba njia iliyonyoka, ananiomba kitu ambacho already provided, nimeshampa tayari njia iliyonyoka, anaijua huyo, nimeshamuelekeza.